Anmol tunaona amepona baada ya kulipukiwa na gesi, basi leo yuko salama. Lakini baada ya jambo hilo kutokea, Sonakshi alikuwa hana amani kabisa, alitaka hakikishe Anmol anapoteza kabisa maisha. Lakini baada ya kuona jambo hilo limetokea, basi anakuja na mpango mwingine mpya na kwenda kusema kwamba Anmol ndo alikuwa ameweka mpango mzima kuhakikisha gesi inakwenda kulipuka, na alisema ilikuwa ni kwamba alikuwa anajua kabisa siku inayofuata Sonakshi ndo anaingia jikoni. Kwa hiyo akaamua kwenda kukata ile pipe ili kuhakikisha Sonakshi anapoteza maisha hapo hapo. Jambo hilo liliwaaminisha asilimia kubwa, na tunaona hata Tatawale alikuwa ameanza kumwamini Anmol, lakini je, ghafla akaja kujikuta anamchukia tena. Jambo hilo lilimuumiza kila mtu, hata bibi ambaye alikuwa yuko upande wa Anmol leo hakumsikiliza kwa chochote, akaamua kuondoka. Rishi naye akaamua kuondoka. Lakini Anmol ni mtu wa maombi sana, kwa baada ya hapo ikabidi aingie katika hekalu akaanza kumuomba Mungu aepushiwe yale ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea. Lakini Tatawale pia hakumwacha, ikabidi amfuate tena akamwambia, wewe hauna Mungu, Mungu tunaye sisi. Kwa hiyo wewe usio unaombaomba kila muda, kwa sababu hakuna chochote ambacho utakipata. Sasa tunaona leo baada ya Anmol kuona mambo yale yametokea, na yeye anataka afanye kitu ambacho kilikuwa ni cha kitofauti. Anataka kumfichua Sonakshi na yule mpenzi wake, kwa sababu Sonakshi ana mpenzi ambaye yule mpenzi ndo mwenye ile mimba. Kwa hiyo jambo lile lilikuwa ni la kushitukiza sana na lilikuwa ni la kutisha, lakini tunaona Anmol leo na yeye anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke na anaweza kutetea haki yake. Kwa hiyo hakuishia hapo, akaanza kumfuatilia mpenzi wake Sonakshi mpaka kufikia hatua kuchukua simu ya Sonakshi, kuchukua na ile namba na akampigia, akakubaliana naye kukutana naye. Sasa baada ya kuona jambo hilo limetokea, tunaona kweli walikutana kati ya Anmol pamoja na yule mpenzi wa Sonakshi. Sasa baada ya kukutana naye, basi tunaona Sonakshi alikuwa yuko mahali akaona kitu kile kikiwa kinaendelea. Jambo lile limshtua na kuamini kwamba hapa inawezekana ikaja kutokea chochote kibaya, kwa sababu Anmol alimuuliza kila kitu mpaka kuhusu mtoto ambaye ilikuwa ni mimba ya Sonakshi, na yule jamaa hakuficha chochote, pamoja na kwamba alikuwa anamkufuru Anmol kwa ufupi wake, lakini alikuwa anaongea ukweli, na hawakujua kwamba Anmol alikuwa ametegesha kamera sehemu kwa ajili ya kurekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale. Lakini baada ya kuona jambo lile linaendelea, tunaona Sonakshi anakuja na yeye pia alikiri kila kitu kwamba kiko sawa. Lakini baada ya hapo tunaona alimsukuma, ile kumsukuma Anmol akachukua simu yake, wakagundua kwamba alikuwa anarekodiwa. Anmol wakati anakimbia wakafanikiwa kumkamata, na baada ya kumkamata Anmol aliteseka sana, lakini alikuja akafanikiwa kukimbia tena. Jambo ambalo lilikwenda kutokea ni kwamba Sonakshi alimpiga na gogo Anmol upande wa kisogoni. Anmol akaanguka na kupoteza fahamu kabisa, na yule jamaa ambaye ni mpenzi wa Sonakshi akamteka Anmol.